Vipi?
Mambo ni mazuri, mazuri sana.
Ulitegemea matokeo nini? Umeshindilia mpaka suti.
Ya, tulijiandaa kushinda. Japo mchezo haukuwa mgumu hata kidogo. Haikuwa moja ya mechi zetu nzuri kucheza. Mazingira ya mechi yalikuwa magumu. Unajua hali ya hewa hii ni nzito kidogo kwenye kupumua kwa wachezaji. Umeona wame struggle sana uwanjani.
Yeah.
Hawakuwa na ule unyumbulifu wa kawaida, walikuwa wanacheza kwa ajili ya kulinda nishati wasije wakachoka mapema. So ilikuwa hivyo, cha msingi tumeshinda. Hayo mengine tutarekebisha katika mchezo unaokuja.
Umesema kwamba mchezo haukuwa mgumu, ni kitu gani ambacho umekiona?
Haukuwa mwepesi. Haukuwa mwepesi, mchezo ulikuwa mgumu. Ulikuwa mgumu sio kwa sababu ya wapinzani wetu walikuwa wagumu sana, lakini adui yetu namba moja, mpinzani wetu mkubwa namba moja alikuwa hali ya hewa.
Okay.
Hali ya hapa ya hewa ni nzito kidogo kwenye kupumua. Unajua Nairobi kidogo iko juu.
Zaka, hongera kwa alama tatu za kwanza kwa Azam FC. Hii ni ishara tosha kwamba matumaini yamerejea wazi, ukiachilia mbali kwamba wapinzani wenu Wydad pamoja na Maniema wana alama 6. Malengo yenu pengine wengi wakiamini mnaweza kuzikusanya alama tatu zingine katika mchezo wa nyumbani dhidi ya Nairobi. Vipi? Tunaiona ile nafasi ya kuitafuta nafasi ya pili pengine kufuzu hatua ya robo finali?
Hiki kikapu ambacho kinawekwa alama kwa ajili ya kufuzu huko ndo kimepokea alama za kwanza. Lakini ili uweze kufuzu unahitaji alama nyingine, unahitaji sita zingine plus, sio sita peke yake, sita plus. Yaani tushinde mechi zilizobakia, labda katika mechi tatu labda tushinde mechi mbili na nyingine labda tutoe sare au tushinde mechi zote. Sasa hiyo ni safari ndefu sana. Kuitabiri sasa ni sio sawa, sio halisi. Kwa hiyo acha tu tuangalie mchezo unaokuja una nini. Acha tucheze mchezo unaokuja, huo utatuongezea nafasi kuelewa kwamba bado kuna kitu cha kupigania au kimekwisha.
Lakini kama nyinyi hesabu zenu zikoje baada ya kupata hizi alama tatu?
Ya, ndio maana mchezo wa pili, mchezo unaofuata unakuwa na maana kubwa sana. Tunakwenda kujiandaa vizuri sana na mchezo unaokuja kwa sababu tayari nafasi ina, yani na, at least umeshaujua mlango uko wapi. Unajua unakwenda sehemu hata mlango hujui kwanza. Sasa mlango tushaujua ni huu hapa. Cha kufanya tupambanie huu mlango.
Zaka, jana ulizungumza ukasema timu nyingine zishawahi kupitia hatua hii ya kupoteza
So hiyo tutafanyia kazi.
Na sahihi.
mechi mbili na baadaye kuja kubounce back. Unahisi rekodi hizi pia zinaweza zikawa zinawapa nyinyi mzigo kuelekea kwenye mechi zinazofuata kuona mna deni kubwa?
Sisi hatui na deni kwa sababu fulani alifanya nini. Hiyo tutakuwa tunajidanganya. Ila sisi wenyewe tu kutaka kufikia mafanikio yetu. Sisi always tunashindana na jana yetu. Jana tulikuwa na nini, leo tuwe na nini, kesho tuwe na nini. So jana yetu kwa sasa hadi hapa tunapoongea tulifuzu hatua ya makundi. Hiyo ni jana. Leo tunapambana kuvuka kutoka hatua ya makundi. Hii ni vita tunapigana na leo. Kwa hiyo na huu mchezo ambao tumeshashinda umeshakuwa jana tena. Sasa hivi tunakwenda kuongelea mchezo unaofuata. Ndio hicho ambacho tunakifanya. Kwa hiyo acha tuone tunashinda kidogo kidogo nini kitakuwa.
Lakini hebu tuzungumzie kuhusiana na magoli ambayo yamefungwa Jephte Kitambala Bola, lakini pia Himid Mao Mkami.
Yalikuwa magoli yanayotokana na uzoefu na composure. Kwa sababu ukiangalia goli ambao alifunga Kitambala hakuwa ameliangalia goli. Yaani aliupokea mpira akiwa anaangalia upande wa goli lake yeye. Ile tani aliyofanya na kufunga ni brilliance. Unampa pongezi kubwa sana. Inataka uzoefu na uwezo binafsi. Goli la Himidi, yes, Himidi kafunga goli zuri sana. Unajua kuna magoli wanafungwa wanasema assist ilikuwa nzuri kuliko goli. Yaani mimi Nado alichokifanya na kuingia na kupiga pale brilliant. Kwa hiyo nampongeza, naipongeza timu nzima, lakini kuna zile crucial moments ambazo zinakwenda kuamua matokeo kama zile. Ilikuwa uharaka wa haraka aliofanya Nado ulikuwa wa maana kubwa sana, lakini Himidi alifunga kutumia mguu wa kushoto, sio mguu wake namba moja kwenye kucheza. Hicho nacho ni kitu cha kuangalia sana katika mazingira kama yale, angeweza kurudisha mpira ulikotoka, lakini alijitahidi kujikunja na kufanikiwa kupiga mpira kwenda pale, na hii inatuonyesha kwamba Himidi kwenye passport, labda kwenye makaratasi yake anaweza kaa anasema ana umri 30 plus, lakini ndani ya mwili wake anavyocheza ni kijana wa miaka 20, 21 hivi, ni hivyo.
Zaka, kumekuwa kuna vita ya mtandaoni ya kizalendo.
Zaka,
Nimeona baadhi ya watu wanasema kwenye hili la leo la Azamu wanajivua kwenye uzalendo, kwa maana ya kwamba lolote liwakute Azam FC, lakini ni kama mmewa surprise hao watu. Kauli yako ni ipi?
Yaani walikuwa wanatuombea tupoteze.
Lolote liwakute.
Hivyo wanaofanya maombi si tupoteze, wanaomba kwa nani? Kwa Mungu.
Mungu huyo huyo.
Mungu hawezi kupokea maombi ya wenye dhambi.
Yaani ukiona watu wameomba, wamefanya maombi yao alafu yamefeli, unajua watu wao wana dhambi nyingi. Unaelewa eh?
Na dhambi nyingi.
Dhambi nyingi Mungu hapokei. Mungu hapokei maombi yao, Mungu hawezi kupokea. Ni kama imewarudia wenyewe tu. Walitoa sadaka ya moshi, moshi umewarudia wenyewe. Sisi tumeshinda.
Sadaka ya moshi,
Si sadaka ya moshi hujui?
ipi?
Ah, bwana wewe. Jamani, kuna mtu anajua sadaka ya moshi?
Hapana, mimi binafsi sifahamu.
Sadaka ya moshi
Unajua? Basi Petro anajua, atawaambia sadaka ya moshi.
Ikoje, tuambie.
hiyo unachomamia
Yeah, ni mambo ya agano. Nyinyi tatizo yake nyinyi dini hamjui.
Zaka,
Nyinyi dini hamjui.
hongera sana kwa kuifuta aibu ya taifa. Wiki hii mmekusanya alama tatu, mnakuwa timu pekee kutoka Tanzania.
Kiukweli kama kuna kitu cha kusema sio kwa taifa kwa ujumla. Sema kuna mtu mmoja siku hizi hayupo, anaitwa Kindamba Namlia.
Nani? Kindamba.
Unamkumbuka Kindamba?
Alikuwa na Mungu huyu.
Alikuwa na Mungu, alikuwa na jeuri yule.
Na Mungu
Sisi tumefika hatua makundi. Hatua makundi hata goli moja hajawahi kupata. Kindamba naongea na wewe. Kamera gani hapa msikia? Ni hii au hii au hii? Zote.
Zote.
Kindamba naongea na wewe Kindamba. Hamkupata hata goli moja. Achilia point, hata goli moja mkupata. Sisi tumeshinda. Mkaongea huko sasa.
Hata goli moja.
Alikuwa na kera yule Kindamba yule.
Lakini unajisikiaje kama alivyouliza Pablo, kufuta aibu?
Yeah, ni of course sio sisi kama taifa letu halina aibu. Ilikuwa ni sisi tu kama timu kuweza kushinda kupata kitu chetu cha kwanza na tumeshinda, imekuwa jambo zuri. Taifa letu lilishafanya mambo mengi sana makubwa. Of course najua kuna utani mitandaoni. Hata mimi nikipata nafasi huwa natania, lakini kiukweli ni kwamba hatupo kwenye nafasi ya aibu. Hatupo kwenye nafasi ya aibu. Sisi kama taifa tumefanya vizuri sana na tabidi tujipongeze kama taifa.
Zaka Feitoto, naomba tumzungumzie. Kabla ya mchezo ilivyotamkwa jina lake walisikika mashabiki mpaka wa Kenya wakishangilia. Wakati wa half time tuliona ball boys wakimkimbilia na kwenda kumpa mkono kama ilivyo mpira kuisha. Yawezekana ndiye nyota zaidi kwa hivi sasa kwa wachezaji wa Tanzania hata nje ya mipaka ya Tanzania.
Ya, si hapa unajua Nairobi au Kenya na Tanzania tuna maingiliano mengi sana, lugha na nini, watu ni wale wale, sio? Tumeenda Kongo sisi. Kongo wala tena Kinshasa, ingekuwa labda kule Goma sijui wapi Uvira wapi kule kidogo wanaongea Kiswahili. Lakini Kinshasa Kiswahili hawajui kabisa. Lakini tuliposhika pale, imagine tumetua pale tuna Ibenge. Ibenge ni kocha mkubwa sana Kongo. Tuna Jephte Kitambala, mtoto wa Kinshasa, yani yeye ndo kazaliwa pale pale Kinshasa.
Tambala. Sahihi.
Watu wana Fei. Umeona eh? Kwa hiyo Fei ni nyota mkubwa sana ambaye Tanzania imeshakuwa naye akicheza Tanzania. Of course kuna wale wakubwa kama kina Samatta walitoka nje ya Tanzania, lakini kwa waliocheza Tanzania hakuna nyota mkubwa kama Fei.
Kama Faisal.
Ya, kihistoria, sio kipindi hiki, kihistoria haijai kutokea.
Sawa sawa.
Kwa kumbukumbu zangu Zaka, hii suti yako huwa ina rekodi nzuri sana.
Oh. Asante sana kwa kutunza kumbukumbu hiyo. Sasa hiyo utabaki na wewe kumbukumbu zako.
Nitabaki nayo.
Unatunza kumbukumbu eh? Safi sana.
Kwa leo pia uliitinga ukajua kabisa kitatokea kama kile kilichotokea kule Benjamin Mkapa.
Ilikuwaje Benjamin Mkapa? Ilikuwaje?
Kwamba umesahau. Wewe si unatunza sana kumbukumbu. Ukumbuki hii suti ulikuja kushangilia nayo.
Okay. Inawezekana, inawezekana, inawezekana. Inawezekana.
Kwa tunaita suti ya ushindi.
Mara nyingi unajua Azam sio timu ya kufungwa fungwa sana. Sio timu ya kufungwa fungwa sana. Kwa hiyo unaweza ukapoteza mechi moja lakini unakuwa na imani kwamba tunaweza tukashinda, na niliamini kwamba tunaweza tukashinda hii mechi. Na tumeshinda, imekuwa jambo zuri. Jefte aliumia mapema sana. Aliendelea kucheza hadi dakika hizo lakini aliumia mapema sana. Alikuwa anajikaza. Mwingine ni Mamadou Yoro Diaby. Diaby ameshtua enka. Ameshtua enka. Lakini itafanyika uchunguzi zaidi kuona majeraha yake ameenda mbali kiasi gani, lakini kwa pale jibu la kwanza ni kwamba ametwist enka. Kitambala na yeye atafanya assessment baadaye, lakini yeye hali yake sio mbaya sana. Sio mbaya sana.
Unawaambia nini mashabiki wa Azam FC ambao wamejitokeza kwa wingi kweli kweli hapa Nairobi?
Nitamani niwashukuru, lakini najizuia na sita kuwashukuru kwa sababu timu ni ya kwao. Yaani unamshukuru mtu kwa kufanya kitu chake mwenyewe. Sio sasa. Sema niwapongeze tu. Niwapongeze kwa kujitoa kwao. Wametoka Dar es Salaam, wengine wametoka Dodoma, wametoka Zanzibar, wametoka wapi, wamekuja. Ni jambo zuri sana. Wametoka kanda ya Ziwa, unafahamu eh? Kenya ni nchi ambayo tunapakana nayo sehemu kubwa sana. Hata kwa Musoma kule kanda ya Ziwa kuna mpaka kule. Lakini watu watoka Mwanza ambao ingekuwa rahisi kwenda Musoma labda wapitie kule Sirari, nadhani Sirari wangeingia, lakini walikuja mpaka Dar es Salaam ili kuungana na wenzao wa Dar es Salaam kuja huku. Jambo kubwa sana, heshima kubwa sana kwao.
Jana uliwapongeza Yanga kwa kutokufungwa magoli mengi. Je, leo wawapongeze ninyi kwa kufunga magoli mengi? Maana mawili ni mengi.
Haina sana kwao. Sasa mimi siwezi Kuomba mtu kunipongeza, unajua huwezi kuomba mtu baada, hebu nipongeze basi,
Lakini mnapaswa kupongezwa.
Labda ku appreciate sio ndo nini Kiswahili. Lakini kupongeza sio jambo kubwa, halina maana kubwa sana. Hasa unapokuwa unataka kuliomba au unadhani unastahili, halina maana sana. Inatakiwa iwe natural, yani mtu mwenyewe tu anakaa anaona huyu anastahili hiki anakitoa. Lakini ukianza kuona hiki nilichofanya nastahili kupongezwa hiki, kuanzia hapo hapo ndio umefeli.
Bila shaka safari itakuwa nzuri sana kurejea Dar es Salaam.
Yeah, na kwa sababu tuna mchezo wa ligi tarehe 29, tutaondoka alfajiri ya kesho ili tuweze kuwahi na huo mchezo, kwa sababu tena baada ya hapo tuna mchezo mwingine tarehe 1 marudiano na hawa. Sijasema sawa sawa, tarehe mosi sio tarehe 1, tarehe mosi.
Ah, tarehe 1 sio sawa sawa inakuwa.
Sawa sawa, ni tarehe mosi. So tutacheza hiyo mechi tarehe mosi, tutakuwa na mechi nyingine tarehe 7 dhidi ya Manyema. Hizi ni mechi muhimu sana na acha tuone zitapata nini kwenye hizi mechi.
Kila la heri na hongera sana.
Asante sana.